Habarini wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha leo. Karibuni sana katika chaneli yetu ya Bachubaz. Leo nimekuja kukuletea mrejesho wa ile miche yetu ambayo tulikuwa tumeiatika. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, miche yetu mpaka kufikia hapo ilipo ina wiki 2. Kwa hiyo kama unavyoona miche imeshakuwa, lakini hapo nimeongeza kama siku 4 ili niweze kuipeleka shambani. Hiyo miche ina wiki 2 kama mbili kama ninavyokuambia ndugu mtazamaji. Kama unavyoiona nimefuatilia hatua zote ambazo zilikuwa zinatakiwa na hatua zote ambazo nilikuwa nazifuatilia. Kama ulikuwa umeangalia video zangu za nyuma utakuwa umeziona na umeelewa nini ambacho nilikuwa nakifanya. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama upo serious na kilimo cha nyanya na hujui wapi pa kuanzia, karibu sana katika chaneli yetu, utajifunza kila kinachohusu kilimo cha nyanya. Kwa hiyo kama unavyoona ndugu mtazamaji, nikaona hatua hii ambayo imefikia ni share na wewe ili uweze kujifunza kitu. Na pia unatakiwa kuuliza swali lolote linalohusu kilimo cha nyanya, na unatakiwa kuuliza chochote ambacho unahisi wewe hujakielewa. Muda wote nipo online kwa ajili ya kuwajibu maswali yenu. Kwa hiyo karibuni sana. Kama unavyoona miche yangu hapa ina afya nzuri, iko vizuri, nikaona ni share na wewe ili uweze kujua nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nakuletea mrejesho namna gani nyanya zangu zimeota vizuri na jinsi zinavyopendeza, na pia nikukumbushe kuuliza chochote ambacho unaona haujakijua. Karibu sana ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nawapenda sana, asante.